Na mimi nimemwambia William Ruto, I'm putting him on notice. Hii kura Wakale tutagawanya na wewe 50-50. Unajua yeye anaona kama ni mchezo. Yeye kama vile Dikirr tulipata 38% na mimi bado kanyanga huko. Nilikuwa tunaongea na simu na kama ningekuja pale Dikirr tulipata 38% na mimi bado kuja na nikija mimi namwambia William Ruto, mimi kwanza kwa the Kalenjin, kwanza wa Kipsigis hao mimi nimekunyang'anya hawa. You have cheated the Kipsigis people for too long na kuwadharau. Ukitafuta kazi upee hii wa Kipsigis, unawaonea. Sasa wamepata mtu ya kusaidia hawa. Mimi nitasimama na Kipsigis. And I can tell you, tangu uchaguzi wa Dikirr wazee wameniambia, wewe mtoto wetu, have a relationship, sit with the Kipsigis, those are good people, let's work together. Na mimi nimekubali, nitatembea na nyinyi and I'll fight for you. Na ninataka maneno yenu mnanipatia, ndio mimi napiga kelele, ndio anawacha. Najua hii jamaa kama singekuwa na mkanya angekuwa too much. Si Nairobi Hospital alikuwa amechukua? Nikamkanyagia break. Alilia sana. Nilimtoa nyama kwa mdomo. Hata hii Ang'ata hii nitamtoa. Hii Ang'ata hii sitamkubalia. Sitakubalia wewe rais kunyang'anya maskini shamba yao. You are rich man, you are too wealthy. Hii watu maskini ya Mungu na wanyang'anya shamba yao. Kwani unataka mali kiasi gani? You own the whole country. Sasa hii wa Kipsigis watu tu maskini ya Mungu unasumbuana nao ya nini? These are God's people. Mpaka wanasema wapigwe risasi. And I want to tell you, na nilimwambia yeye, hii damu ya Gen Z, hii damu ya Wakipsigis ulimwaga itakuandama wewe William Ruto. Na ukitaka kujua mambo ya William Ruto imeharibika, mpaka mahindi zimekataa kumea. Iko shida. Iko shida. Sasa nchi alipewa na Uhuru Kenyatta ikiwa na amani, imekuwa nchi ya goons. He has lost control of the country. Ametafuta hii kijana mdogo naitwa Kipchumba. Kazi yake tu ni kelele. Kenya imeharibika, ndiye mwenye goons na deputy yake anaitwa Omolo. He is a minister for goonism. Sasa na nilimwambia hapana tembea na hii watoto. Ati juzi alikuwa anasema kazi yangu ni kumonitor Riggy G na kufuata yeye. Wewe si ufuate ile ng'ombe 130 ya Wakipsigis ilipotea pale Angata. Sasa unafuata Riggy G na ako nyumbani na bibi yake. Si mimi niko hapa Wamunyoro. Sasa unanifuata ya nini? Si ufuate goons. Goons wameumiza watu pale Kisumu. Wameumiza watu pale Nyahururu. Juzi wa Kisii wameumiza watu. Juzi wameingia kwa hoteli wamenyang'anya watu mali. Juzi wameingia kwa salon wameharass watu. You have lost control of the security of the country. Wewe unafuatana na Riggy G, na Riggy G ni mtu wako kwake. Ako anafanya mambo yake. Mimi niko hapa na wageni kila siku 1000, 500, 400. Mimi naendelea kupanga Kenya. Wewe unasema ati utafuatana na mimi. Goons are all over. Umesahau kazi yako, unafuata mtu wako kwa bibi yake. Sasa huyu Ruto amepotea. Na sisi kazi yangu ni kusaidia jina ya Wakalenjin isiharibike kwa sababu ya William Ruto. I don't want people to profile the Kalenjin nation. Because hii tabia ya Ruto na Murkomen inaweza fanya watu wachukie jamii. Waone kama hii jamii ni ya watu bure. And it is not that way. Niko na maswali. Ni nani aliua Johana Ng'eno na ni kwa nini? Niko na maswali, kwa nini alizikwa haraka haraka kama mtu ambaye si kiongozi? Tumeona Mheshimiwa Kiaraho huyu wa Ol Kalou amefanyiwa sherehe karibu wiki mbili. Moja Nairobi, ingine Ol Kalou, ingine Limuru, pole pole amezikwa na heshima ya kiongozi. Kulikuwa haraka gani ya kuzika huyu Johana Ng'eno within a week? Alikufa Saturday, ati Friday amezikwa. Hiyo maneno imeshaonekana kwa jamii ya Wakalenjin. Why? Na yeye ndiye alikuwa msemaji ya Wakipsigis na mtetezi ya Wakipsigis. Na tangu akufe hakuna mtu ya kutetea Wakipsigis. Wale wote wamechaguliwa ni watu ya Ruto.
Kila mtu iko na ndege, wanafanya biashara pamoja. Ni watu ya yesa, yesa, yesa. Hii Ang'ata watu wakiuawa hakuna mtu ya kuongea. Lakini Mungu atapatia nyinyi Johana Ng'eno mwingine. Mimi naomba huyu kijana yangu Vincent Rotich msimame na yeye. This is a great man na nitashika yeye mkono. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwaka ujao atakuwa mjumbe wa Emurua Dikirr. Huyu seneta wetu Cheruiyot, hii kijana ni yangu sasa. Wacha mimi nilee yeye polepole. Tutapangana vile tutakaa. Si mumenipatia hao mandume? Niko sawa mimi. Nikiwa na hawa niko sawa. Mimi watu ya Dikirr natolea nyinyi kofia. You are great people. Ile heshima mlinitia Kenya nzima na kutengeneza urafiki ya watu ya mlima na Wakipsigis, nataka niseme asante. Mimi nilisema nitakuja pale kuona mamake mzazi Johana Ng'eno. Marehemu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa dhati. Na mimi ningali
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.